Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, bana, kama unavyoona tukio kamili lililotokea hapa airport jijini Dar es Salaam. Ukishasikia mfalme mwenye ufalme wake ndio anawasili hapa airport tayari kwa ajili ya safari kabisa kuelekea nchini Afrika Kusini kwa ajili ya maandalizi ya pambano lake itakalofanyika tarehe 26 siku ya Boxing Day mwezi wa 12. Bana, pambano hilo kusema kweli ni moja wapo ya pambano kali la kimataifa itakalochezwa na Mfaume kwa mara ya kwanza baada ya kustop muda mrefu, baada ya kukaa nje ya ulingo kwa muda mrefu sana bila kuonekana ulingoni. Safari anarudi kwa kasi kubwa na kishindo kikubwa. Hivi kama unavyoona sasa, leo hii anaelekea nchini Afrika Kusini kwa ajili ya maandalizi ya pambano lake hili litakalofanyika siku ya Boxing Day tarehe 26 mwezi wa 12. Bana, Mfaume yuko fresh kabisa akisindikizwa na mashabiki na wadau wa mchezo wa boxing kutoka maskani yao kule Mabibo na viongozi wote wa Narcos wakiwa sambamba pamoja na viongozi kutoka Mafia Boxing Promotion ambao ndio mpango mzima wa hii safari ndio mpango mzima katika hii safari ya Mfaume kuelekea nchini Afrika Kusini kwa ajili ya maandalizi. Mafia ndio wamehakikisha kabisa Mfaume anapata maandalizi mazuri katika kurejea katika mchezo wa ngumi baada ya kuwa muda mrefu sana kutoonekana ulingoni. Safari hii anakuja kwa kasi, anakuja vizuri zaidi. Bana, tukae mkao wa kula, tunaamini kabisa kwamba tutapata burudani nzuri sana siku ya tarehe 26 usiku wa mabingwa.
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia ningependa kushukuru Mafia Boxing Promotion kwa kuweza kunirudisha. Mimi naamini kuna wapo waliochukia, iko hivyo yani.
Kabisa.
Kuna wapo waliofurahia na waliopenda.
Waliochukia wapo.
Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa kuweza kupata nafasi hii na niwapongeze Mafia Boxing Promotion na pia vile vile na nipongeze awamu yetu hii ya sita ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaona motisha na morali na nimeshuhudia mabondia wenzangu wakipata knockout ya mama. Sasa ni wakati wangu sasa tarehe 26 Disemba katika ukumbi wa Superdome jijini Dar es Salaam Masaki.
Kabisa hiyo
Dua zenu wa Tanzania na kwenda kuikata kiu yenu. Sio na kozi tu kusema au mashabiki zangu wapi wapi, na kwenda kukata timu ya Tanzania kwa ujumla.
Kabisa.
Nimerudi, kikubwa mniombee dua, ushindi utabaki nyumbani. Yeah.
Mfaume, watu wanakufahamu, jebu inauma, light inatoa damu. Ni muda mrefu hujapanda kwenye ringi, unaenda kuitafuta jebu inatoa damu za Afrika.
Nashukuru nimeweza kupata nafasi hii. Siwezi kuwazungumzia vibaya au kuzungumza kwamba mbona nimecheza mapambano mengi Tanzania sikupata nafasi ya kupelekwa kambi nje ya nchi. Naweza nikasema Mafia Boxing Promotion imejipanga vizuri na tunaona mabondia wao wakifanya vizuri.
Kabisa. Ng'ata.
Na nimepata nafasi hii kupata support kubwa sana kupitia promotion yao. Mabondia wote wako nchini South Africa, wakina Ibrahim Mafia, Kalolo, Saidi Chino na wengine wengi wameona kwa nini na huyu Mfaume anacheza na bondia kutoka nje, kwa nini simpe fursa ya kwenda kukaa South Africa. Kwa hiyo nakwenda kwenye maandalizi, nikirudi nakutana na mwalimu wangu Lamajaa. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ambulance iwepo.
Kabisa
Ambulance iwepo na maanisha kwamba sitaki kumuua mpinzani, lakini kwamba at least amkia hata ICU. Yani na kiu kikubwa sana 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 sana, kwa sababu ngumi ndio kazi yangu. Nimeshacheza mapambano mengi ndani ya nchi na nje ya nchi. Ni ngumu sana kumwambia mtu wa kawaida kwamba Mfaume kazi yake boxing alafu amekaa nje mwaka mzima bila kupata fight. Ndio maana nikatanguza shukrani kwa Mafia Boxing Promotion kuweza kunipa nafasi hii na kwenda pia kumaliza kiu ya Tanzania pamoja na kiu yangu mwenyewe na wazazi wangu na familia yangu kwa ujumla, na hata nyinyi pia waandishi wa habari. Kubwa zaidi mniombee
Dua nene, dua nene.
Mpinzani anatokea Tanzania ama nje ya Tanzania?
nje ya nchi, na naamini kwa 100% kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwenda na mimi kuchukua zawadi ya mama. Kwa hiyo mama, nadhani unanisikia mwanao, niandalie.
Kabisa.
Niandalie. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba dua zenu na maombi yenu na kwenda kucheza na bondia wa nje.
Ilikuwa inakuuma kwa namna moja ama nyingine, ukiona watu wanapewa ya milioni 10 ya mama ile KO, wewe upate nafasi ya kucheza.
Unajua sisi binadamu, nampongeza msanii wangu hapa Jekombate, anasema kwamba wivu, kuna wivu wa aina mbili. Kuna wivu wa chuki na wivu lakini unaotakiwa kibinadamu ni wivu wa mfaume. Kwa nini sio Mfaume?
Kabisa, kabisa. Wivu wa maendeleo.
Sasa nakwenda na mimi kuchukua zawadi ya mama, ni faraja na ni furaha kubwa sana.
Wivu wa maendeleo.
Mimi nikishachukua na mashabiki zangu.
Pia kwenye ringi bado akabidhiwa milioni 10.
Siwezi, alafu siwezi kucheza na bondia na nusu nyota. Uwezi wewe Mtanzania bondia mkubwa unaletewa bondia kutoka sijui wapi kwa ana nusu nyota. Hiyo haiwezi kumuingia mtu yote akilini. Watu wakae kwa kutulia, Mfaume anakwenda kucheza na bondia awe na nyota moja, awe moja na nusu, awe na nyota mbili, hata nyota 50. Niko chini ya usimamizi wangu wa kocha Lama na nakwenda kupata vitu vingine, lakini naamini kabisa kufanya vizuri. Tupo vizuri. Kwanza kabisa tunamtanguliza Mwenyezi Mungu. Kusema kweli mimi kusema kweli mimi ni mtu ambaye nilonyoka. Nimekwenda kushuhudia mabondia wengi wakicheza, wengi sana. Nikisema nitaje mmoja mmoja, wengine nitawasahau, lakini ni bondia mmoja tu sikuwahi kushuhudia pambano lake toka nikae nje ya ulingo, kwa sababu hakuna cha kujifunza. Siwezi kumtaja, lakini wewe mwenyewe nyuma kama nikuuliza utamtaja au utamtaja? Anamjua, anacheka, ila siwezi kumtaja kwa sababu hakuna cha kujifunza. Lakini kwa mabondia wengine wenye kilo ndogo, wenye kilo uzito kati, nimejifunza vingi. Kwa hiyo nimefurahi watu watulie na kuja na uji.
Umeona
Kuna bouts za kutisha sana, kubwa yao ikiwa ya bwana mkubwa Mfaume hapa, lakini tunaye Fadhili Majiha vile vile atapigana tarehe 26, Juma Choki atapigana 26, tunaye nani tena, Saidi Bwanga vile vile atapigana. Kwa hiyo kuna ladha tofauti tofauti katika siku hiyo, kwamba watu wajitokeze kwa wingi sana, waje kuona bouts zenye nguvu, zenye mvuto, zenye ushindani wa aina yake. Kwa hiyo ni moja ya surprise ambazo watu tumewekea katika siku hiyo. Watu hawakutegemea kama kutoka kuna bouts kama hizo, lakini tumeziandaa kwa ajili tarehe 26 mwezi wa 12. Juma Choki yupo uwanjani, Mfaume champion yuko uwanjani, unaona bwana, Fadhili Majiha yuko uwanjani, Saidi Bwanga yuko uwanjani na wengineo mtakuja kuona siku hiyo pale Masaki Superdome. Mafia Boxing Promotion tumeamua kufanya mapinduzi ya ngumi, kuleta umoja, kuwashirikisha mabondia wote bila kuacha hivi hivi, kuleta umoja ili watu wapigane, watu wapate maisha vile vile. Tusubiri taarifa rasmi zitakuja, ila tuna bouts kama 8 au 6 7 za kimataifa. Mfaume atapigana na mtu kutoka nje vile vile. Juma Choki anapigana na mtu kutoka nje vile vile. Majiha kuna mtu kutoka nje vile vile. Saidi Bwanga kuna mtu kutoka nje vile vile. Kwa hiyo tuna bouts kama 8 za kimataifa zitakuwepo pale Masaki Superdome tarehe 26. Kwa hiyo watu waje kwa wingi sana, waje wapate ladha tofauti tofauti katika ukumbi huo. Mabondia wako vizuri, wapo camp, mazoezi yameanza tayari na wanaendelea vizuri. Tunajaribu kuwasiliana nao, kocha wao wako nao vizuri hivi sasa. Tuna imani mpaka baada ya wiki mbili tatu nafikiri watakuwa wako vizuri zaidi na kuweza kuwarudisha hapa kuja kumalizia session ndogo ndogo kwa ajili ya kuelekea tarehe 26 mwezi wa 12. Huu ndo msafara wa mwisho kwa sababu Chino yupo kule tayari, Ibrahim Mafia yupo kule, Kalolo yupo kule, Salmini yupo kule na mheshimiwa hapa champion Mfaume anakwenda sasa hivi ndiko kule. Kwa hiyo huu ndo msafara wa mwisho. Nafikiri baada ya siku wiki mbili tatu watakuwa tayari kurudi kwa sababu tuna mwezi mmoja mpaka sasa hivi. Tarehe 20 hapo nafikiri watakuwa washaingia hapa Tanzania kujiandaa na
Ya, nikiripoti kutoka hapa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Nikiripoti kutoka hapa uwanja wa kimataifa Airport jijini Dar es Salaam. Dragon Kaizu, UKC TV. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.